Woman Crush Wednesday. WCW on Dozen Selection.
Achana na George. Tena shoga yangu, amka, pendeza, vaa kuanzia sasa twende gym, tukitoka gym tunaenda spa. Unapaja spa eh? Tukapiga spa, tukatengeneze nywele, tupendeze, wanaume wapo wamejazana kibao, ni sisi tu, tupande ama kushuka. Habari za kulia vitandani kisa mwanamume, nakwambiaje, wajakufa mwenzako anachomekea suruali, anapendeza mtaani huko. Kapendeza, wako kaburini. Tena siku ile ile anakuja kuzika siku ya pili tena katafuta mwanamke mwingine.
Another beautiful day kwenye Dozen Selection. Mimi ni JP, time poa sana WCW kuweza kuenjoy kina manoma sana. Uso bana. Leo niko na mtu poa sana, mtu maarufu sana, superstar sana. Niko na Shadee, mtangazaji kutoka Clouds, Clouds TV, kutoka Clouds E pia. Nimepatia.
Yeah, sure, umepatia.
You good?
Yeah, I'm good and you?
Mara chache sana kukuona kwenye interview wewe. Unazikimbiaga eh?
Na basi tu mwenyewe.
Okay.
Na kuwepo labda ukutani nazo. Lakini huwa nafanya interview au probably nakuwaga busy with my own interviews.
Okay.
Yeah, sure.
Sasa huwa unachagua kwanza media labda kwamba mnataka kunihoji kuhusu nini hivyo.
No, because mi niko kwenye hiyo professionalism. Kwa hiyo nikimtaka mtu interview, of course huwa haniambii kwa ajili kitu gani. No, wewe si ni mtangazaji ama wewe si ni msanii, so you know your work kwamba unahitajika kwa ajili ya kitu fulani. Kwa hiyo mtu mimi akinihitaji for interview, au najua tu hapa nataka kuniuliza vitu fulani labda kuhusiana na utangazaji ama uigizaji, so huwa najua definitely.
Mimi na mengi hapa nayo ya chini chini.
Sawa tu, haina shida.
Okay, sasa hivi umefikia zile level ambazo mtu anakuDM anakuambia mimi napenda kazi yako, natamani kuwa kama wewe. Hizo unawajibu nini watu wakija DM vile?
Sio kwamba nimefikia, it has been there since way back, kuanzia nimeanza utangazaji na kazi yangu kuonekana. Kwa hiyo mtu akiniambia nataka kuwa kama wewe ama napenda unavyotangaza or anything, unamwambia achieve your goals.
Okay.
Kwa hiyo unampa tu ushauri mmoja mbili tatu, unamwambia keep on working hard, unafanya nini, unasoma. Kama unasoma make sure unamaliza shule, then from there you proceed.
Okay.
Yeah.
Niseme sasa hivi utangazaji kama umekuwa sio mchango sana kwako Shadee. Yaani movie imekuwa, unajua nikiingia kwenye page yako ya Instagram nikitazama unasema huyu bwana sio mtangazaji, huyu ni bongo movie sasa hivi. Kwa nini?
No, sio hivyo. Kwanza kwenye Cloud Z bado niko, lakini sio main anchor. Ni nafanya main anchor sasa hivi ni Matei, but mimi ninakuwepo every day. Kwa hiyo unakuta kwamba right now nataka hebu ngoja kwanza, watu si washanijua kwenye utangazaji, hebu kwanza nataka wanijue tena kwenye movie because it's a new thing ambayo mimi na evolve, it's growth, ni ukuaji. Kwa hiyo nitapost na nile ya utangazaji then nitapost na movie, lakini sana sana for the time being kwanza nataka sasa watu wanione kwamba niko kwenye movie, alafu baadaye nachanganya zote.
Okay.
Yeah.
So, hivi ni kweli kwamba nyumbani kwenu ni familia ambayo ni ya dini sana ambayo ilikuwa haikubali kabisa wewe kufanya utangazaji?
No. Haikuwa hivyo. Mimi familia yetu sio ya dini, lakini so ukiniambia dini ambao hawakubali utangazaji, hiyo sio kweli. Ni Waislamu ndio. Na ni watu ambao wana support kile ambacho mtu unataka kwenye maisha yako. Siwezi kusema sijui babangu alikuwa Alhaj au mamangu alikuwa Hajat, hapana. Walikuwa kawaida tu, walitupeleka madrasa, tumepelekwa shule, na pia my family huko or relatives wana support kile ambacho kipo mezani kwa watoto. Sio kwamba naangalia bwana hii haifai kwenye dini, haitakikaniki. Na. Mimi nilivyotaka kwa mtangazaji ilikuwa ni talent search and nikawaambia tena wakanisupport, wewe vile unaongea sana, yeah, utaweza, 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 nenda. Kwa hiyo it was a good thing kutoka kwa my family and walini support 100%.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilichokisikia ni cha uongo hicho.
Yes, 100%.
Chana nacho. Okay, sawa. Unajisikiaje kusapotiwa na familia?
It feels good. At first walikuwa naona huyu mtoto mama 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 mama, hawakuweza kunikataza like usiende kwa mtangazaji, lakini nilikuwa mdogo sana. Walikuwa wanasema huyu mtoto sijui itakuwaje, lakini acha tumuone atakavyoenda, maanake nilikuwa niko hivi kichwa cha moto sana. Kwa hiyo walikuwa still wananisupport and they gave me 100 support Kwenye utangazaji na mimi kuja Clouds because I was straight from school Mombasa. Nikakaa tu Tanga for 1.5 year, then nikaja talent search, ndo hapa nikatokelezea.
Okay.
Kwa hiyo nikaja Dar es Salaam, still wakasema ngoja tumuone itakavyokuwa, and I took care of myself until kufika hapa, and they really support me mpaka hapa nilipofika sasa nimeshakuwa mkubwa, ndo anazidi kunisupport.
Okay, sawa. Shadee bana anaonekana ni mpole sana. Ni kweli, lakini mimi ninavyoona sio mpole.
Shadee siwezi sema kama ni mpole, ni mstaarabu. Unajua mpole ni yule ambaye haongei. Mpole ni yule ambaye hana mambo mengi. Sio mambo mengi, but ni yule ambaye ukimwona tu unamwona mpole. Mi siwezi kusema kwamba ni mpole ama sio mpole, niko katikati. Ni mwongeaji, I'm fun to be with. Napenda sana utani. Ukikaa na mimi siwezi kukaa ati nisiongee. Eti nikae sehemu nisiongee, hapana, mi nitaongea. Kwa hiyo naweza nikasema niko katikati.
Okay. Sasa hivi ushawahi kuwa na mahusiano na mtu ambaye mmejuana Instagram huko, mitandao ya kijamii, mpaka yani mahusiano yameanza huko huko, yakaishia huko huko na hamjawahi kuonana?
Hapana, hapana, hapana. Hapana, haijawahi kutokea kwa sababu unajua ukiwa unajulikana upo kwenye industry, sasa huyu mtu mpaka afanye hivyo hivyo, na DMs, alafu tunajuana DMs, alafu tuna na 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 I don't even flirt on DMs.
Inakuwa ya huko huko tu yani.
Why would I? Nah.
Okay. Sawa, kwenye uigizaji wako imefikia ile level ya kwamba watu sasa hivi wanatambua Shadee ni mwigizaji. Kuna ambao wanakataa yani. Wewe hujui wana hizo comment ziko ngapi? Nataka nijue zile ambazo zinakusifia na ambazo zinakuponda ni asilimia ngapi na ngapi?
Naweza nikasema kwamba kizuri kitu ambacho nimekuja nacho ni yule Shadee ama Saida watu walikuwa na nilikuwa mimi mwenyewe natamani wamfahamu. Unajua kwenye utangazaji sikuweza kuweka yule mimi sikuweza kuweka. Nilikuwa natafuta njia ya kuiweka, yani watu wanifahamu mimi ni mtu aina gani. So ukiwa real, ukiwa natural, of course inakuwaga ni unapataga comments za positive, I mean positive comments because huigizi, unafanya wewe mwenyewe. Kwa hiyo from there, yani naweza nikakwambia mtu anasema hajui huyo, comment mbili tatu. Tangia naanza mpaka sasa hivi. 2 au 3. Yaani zikizidi sana ni 4.
Okay.
Naweza nikazihesabu kabisa, lakini kila mtu anapenda, anapenda. Yani na tena sana sana utasikia huyu sio, huyu si haigizi ndivyo alivyo. Yani comments zangu utakutana nazo, huyu dada ndivyo alivyo, wala hata haigizi.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa. Kitu kingine pia nataka nijue kwa Shadee. Sina maswali magumu bana. Hebu kunywa juice kwanza. Shadee, nisitegemee kuwa na marafiki wa namna gani? Nisitegemee kuwa na marafiki wa namna gani?
Ah?
Yaani kama nikitaka kujua marafiki wa Shadee, nisikute wale ambao, yani siwezi kuwakuta wale wenye tabia za namna gani?
Jamani, mimi hata si I don't know, sijui.
Una uchaguzi kwenye marafiki?
Sina uchaguzi kwenye marafiki.
Wewe wa Mbeya, waongo waongo wote wako.
Ambaye atakuwa ananigeuka nyuma. Rafiki ambaye atakuwa ni mnafiki, rafiki ambaye ananisema nikimpa tu mgongo wangu. Of course hakuna mtu ambaye anapenda rafiki namna hiyo, right? So marafiki zangu mimi sipendi wawe hivyo, like mtu ambaye nikiwa naye nikiondoka, yule naye ama sasa hiyo.
Okay. Sawa, una uchaguzi kwenye scene ambazo ukipewa kwenye movie. Kama mimi swala la kufa sitaki. Kama si hivi sitaki. Nataka nijue unapenda kuwekwa kwenye engo gani kwenye movie.
Hii ambayo niko, hii ambayo niko, hii ukineka kwingine tumemalizana.
Hii peke yake.
Siwezi kuigiza kwenye scene za kimapenzi, sijui sister, ooh, I can't.
Okay. Kufa vipi?
Oh, sitaki.
Lamata anakutazama lakini anajua
Anajua, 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 anajua. Lamata mwenyewe anajua, yaani Lamata mwenyewe anajua. Ukiniweka kwenye scene zingine na yeye mwenyewe anajua, akiniweka kwenye scene zingine siwezi. Kwenye Jua Kali ilikuwa kwa scene moja tu ya love scene ya mimi na Quick Rocka ambayo ilikuwa natakiwa nimkiss.
Wow. Katika scene zote mimi nafanya wow, shamaliza. One take, two take, nimemaliza. But this one ilichukua kama take 100 hivi. Because it was just kiss hapa tu like this. Lakini mimi nilikuwa
Naogopa nini? Si unaigiza.
siwezi.
Okay.
Yeah.
Sawa, nataka nifahamu. Unaamini kabisa kuna watu na inspire na wapo wanafanya vizuri kwenye hii industry ya utangazaji?
Nani? Nani? Nini?
Yaani kuna watu na inspire wapo na washatoboa tayari, unawaona.
I guess so. Sijajua kama na inspire. I don't know, but kunao watangazaji wengi sasa hivi ambao wanafanya vizuri sana, whereby it's a very good thing kwenye entertainment. Naweza nikasema kipindi hicho ambacho mimi naanza ilikuwa niko peke yangu, unanielewa? I've been doing this for almost 9 years or 10 years. Nimeanza muda mrefu tangia, I mean, nimeanza fani ya utangazaji tangia 2010, mwaka 2010, mafiesta, sijui mavitu gani, ma Cloud 9. I've been going kwenye ma red carpets and TV, Channel O's, huko ma red carpets zote. So by then kipindi hicho ilikuwa niko peke yangu, mtoto wa kike, umeona? Ndio kulikuwa kunao wa kiume, sikumbuki wa kike alikuwa kina nani. Lakini as time goes, as year goes, zinavyoenda, miaka inavyoenda, unakuta kuna watangazaji wapya, kuna Mami Baby, kuna Mina Ali, kuna AALIYAH from Wasafi, kuna Anna from EFM, kuna Dini from DSM. Kwa hiyo unakuta sasa hivi ushindani ni mwingi sana kwenye hiyo generation. Siwezi kusema kama ni generation yangu, mimi nishapita. Unaelewa, mimi nishapita, nishamaliza. That's why na evolve, na evaluate, naingia kwenye kitu kingine. Umeona, siwezi kusema kama na mimi pia niko pale pale tena. Umeona, wao ni kizazi kingine na mimi ni kizazi kingine tena.
Okay.
Kizazi changu kishapita, naweza nikasema.
Yes, kuna makubwa ambayo ushayafanya na unahisi kwamba ni wewe bado ni sehemu sahihi sana kubaki Clouds, yaani kwa sababu una makubwa mengi umeyafanya.
Of course, yeah, Clouds ni bado nyumbani and sijaona sababu ya kwa nini niko Clouds, kwa sababu nishafanya vitu vikubwa. Millard Ayo amefanya vitu vikubwa but yuko Clouds. You understand? Na Millard Ayo ni mkubwa kushinda mimi. And amefanya vitu vingi kushinda mimi. Yani balaa. Lakini yuko still Clouds. Kwa hiyo ni sababu tu wewe mwenyewe na kuamua if you want to be at Clouds ama uondoke Clouds. Kwa mfano, najua hilo swali litaulizwa kila sehemu. Kwa nini bado uko Clouds? Clouds ni nyumbani. Na ikitokea natoka Clouds, basi nisiwe mtangazaji tena. Niwe producer, director, executive producer, script writer, mambo fulani hivi. Nisiwe tena mtangazaji.
Okay.
Yeah.
Sasa jina kubwa la Shadee alafu na maisha unayoishi yanastahili kuwa hivi?
Of course, yeah, mi naishi mimi mwenyewe Shadee na mimi mwenyewe. Mimi sio yule hata kama I'm on TV every day, sijui niko majua kali every day, sijui nishafanya vitu hivi na hivi na hivi. Alafu ati sijui nataka niwe na gari kubwa, sijui show off, sijui mambo ya show off. Siyawezi, siyawezi kabisa. Mi napenda maisha yangu yawe ya kistaarabu because kuna leo na kesho. What if nikija nikiwa sina hivyo vitu? Si ndio mtakuwa kila siku mnaniandika, kila siku kwenye magazeti, kwenye mitandao, ya Shadee, Shadee, Shadee. No, lakini mimi naweza nikasema ni mtangazaji ambaye siongelewi sana kwenye jambo negative.
Okay.
Naweza nikasema hivyo, sijui kwenye negativity hunikuti. Ndio maisha ambayo mimi nimeyachagua.
Okay.
Yeah.
Una
Kwa hiyo Shadee anaendana na maisha ambayo anaishi.
Okay.
Yeah.
Simple. Na mafanikio mazuri tu.
Alhamdulillah.
Okay, hivi kuna tukio gani ambalo lilifanya mpaka familia likaingilia kati ambalo lilikutokea wewe? Familia kama haikuelewa ili swala ikaamua yani wakaamua kuweka kati, yani kucheki au kuelekeze hatujapenda hichi. Kuna tukio lilitokea kwako?
No. Kila nikifanyaga kitu mi naifikiria familia yangu, hey, mama atanionaje? Au hey, baba atanionaje, babangu mkubwa, because after my parents kufa, nikaa naishi na baba mkubwa na mama mkubwa. Bibi yangu yuko Tanga, wao wako hapa Dar es Salaam, na wengine ambao walikuwa nadhani nitakuwa mtoto mpotevu by kuja kwenye utangazaji, kuja Clouds, umeona nitakuwa mtoto mpotevu. Kwa hiyo I wanted to prove them wrong. Kwa hiyo kila kitu ambacho nilikuwa nikifanya nafanya kwa umakini ili nisiwa disappoint. Kwa hiyo haikuwahi kutokea kwa miaka yote.
Okay.
Sija hata kuitwa kikao, we mtoto, never.
Okay.
Yeah.
Baba anakuhitaji vikao vya kwamba si uolewe nini, hiyo ndo hivyo ndo wenyewe maisha yanavyokuwa.
Nahisi ndio kitu pekee.
Na pia hawajawahi maskini. Yani my family has always been there for me as it is. Tena sasa maskini ndo amenikumbusha.
Okay.
Hawajawahi maskini kuniita. Kwa nini watanitania tu labda kwa mfano tukienda misibani hivi ama harusini unakuta kila mtu kaja na mtoto wake, kila mtu kaja na mumewe, ndo utasikia na wewe ndo ufanye basi ule. Na uje na mtoto wako, watanitania tu hivyo lakini nothing serious.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa, ukikutana na mtu anakuambia Clouds mmeshuka nyie, utamjibu nini?
Hata Michael Jackson had to die. Michael Jackson alikufa. Alikuwa ni mkubwa, akafa. So anything big lazima kitakutana na changamoto. Hauwezi kufa kama uko hai watu wakakwambia umekufa. Lakini siku zote mimi naamini kwamba kitu kikikaa sana juu inafika muda vitu vingine vinajitokeza na unaanza kupambanishwa. Nitakupa mfano wa wasanii tu tunawajua ambao wamekuwepo kwa muda mrefu, alafu wakatokezea vizazi vipya, basi ni ushindanishwi. Ushindano wakati yule wa zamani amefanya vitu vingi sana ambavyo watu wanaanza kuvisahau, wanaanza kusema kwamba huyu hawezi tena kitu, huyu ndio mkali sana, umeelewa? Wakati huu mwingine alishafanya vitu vingi kiasi kwamba vimesahaulika, sasa wanaambia hamna kitu na anafanya vizuri. So ni it's like that, yani vitu viko hivyo tu, lakini naamini kwamba Clouds haiwezi kufa. Ni changamoto ambazo zipo, na kwanza hamna hata changamoto, ni basi tu watu wanashindanisha ili mradi tu nawe.
Okay. Sasa ni DM zako za Instagram mara nyingi zinazungumza nini? Watu wanasema nini? Asilimia ngapi hivi na asilimia ngapi hivi? Nyingi ni zipi ambazo wanataka nini wa Tanzania?
We dada mzuri, wakubwa wanafaidi. Yani, ama mwingine mimi napenda unavyotangaza, mimi napenda unavyoongea, au jamani unaigiza vizuri, kusifia tu.
Wanakusifiaga tu.
Naweza zanga kuonyesha. Yaani wananisifia tu, mimi napenda unavyoongea. Kwani wewe kwenu wapi? Hivi ni Tanga, Mombasa? Au jamani napenda lafudhi yako. Mimi dada mimi napenda unavyoongea, unapenda unavyotangaza such things. Dada mzuri, sijui nini, such things, yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa, we mtu OG sana. Upendi kufake. Maisha ya hivyo yana faida sana kwako.
Yeah, big time maisha. I'm very real OG kabisa. Sipendi kuishi maisha fake. Siwezi kwa sababu yani sijui kwa nini, yani ipo hivyo tu. Ni sio kwamba najifanyisha pia kuishi ki OG life, but nimejikuta tu ndo lifestyle yangu.
Okay.
Sina, siwezi, siwezi. Nitakuomba, nitakuomba, tutadhalilika, tutadhalilika. Alafu basi poa poa, ndio ndivyo nilivyo.
Okay.
Huyo ndo mimi, yeah.
Okay. Hivi ukijua unapendwa na mwanaume anakuhitaji kwenye mahusiano, wewe utafanya nini? Yaani unajua yule jamaa pale ananipenda kabisa yani. Utafanya nini?
Kwa bahati mbaya ikitokea hivyo nakuwaga niko kwenye mahusiano tayari, kwa hiyo sina jicho la nje tena. Unajua ukiwa haupo kwenye mahusiano ndio kidogo you feel interested, but ukiwa uko kwenye mahusiano you don't see, yani love is blind, yani wewe uko kwa mtu mwingine tu.
Okay.
Kwa bahati mbaya ikitokea hivyo nakuwaga niko tayari kwenye mahusiano.
Okay.
Yeah.
Na ukipenda, yani kama umegundua bana mimi nimependa mtu fulani, unafanya nini? Unakaa kimya mpaka kufuate wewe ama unajitosa ile yenyewe?
Zamani, kwa sababu nimekuwa kwenye mahusiano sasa hivi muda mrefu, ni miaka 4, lakini hapo zamani nakumbuka nilikuwa nikimpenda mtu na nyamaza, simwambii.
Unaogopa.
Takufa, hata naona huyu dem kanitongoza, atanidharau, basi ngoja sisemage kabisa, yeah.
Okay. Sawa. Ni tabia ipi ambayo umeshindwa kuiacha kwako?
Mdomo, kuongea, kuchamba, hata kama boyfriend wangu mimi nitamchamba jamani.
Unaongea sana. Okay. Okay, sawa.
Nimeshindwa.
Mimi nafikiri tumepiga story nyingi sana. Nimemfahamu Shadee vizuri kabisa. Kama ni mashindano yalimtoa hivi mpaka sasa hivi yuko hapa. Lakini kwa hiyo tuendelee kuamini mashindano yanaweza kukusaidia kipaji chako katoka. Au sio? Ulianza kwa kulipa pesa ndefu sana wewe.
Nini?
Yaani ulianza kwa kulipa pesa ndefu sana.
No, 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 no. Nilianza na hela ndogo by then nilikuwa nakaa. So hela ndogo lakini yule ambayo mimi hela yangu ya kwanza nilitengeneza passport. Nakumbuka. Na nilikuwa nakaa kwetu, kwa hiyo was okay. Alafu every week nilikuwa nalipwa production. Every month nalipwa. So ilikuwa ni sawa kwangu.
Okay.
Ilikuwa ni sawa kwangu kwa sababu nilikuwa nakaa kwetu. Sina majukumu yote. Kwa nikipata tu ile hela nitampa babangu mkubwa, mamangu mkubwa, nitawafurahisha, nitanunua kitu ambacho nakitaka. So it was okay.
Okay. Bana, simple sana maisha.
Very simple. So hayo ni maisha ambayo nilishachagua na wakati natolewa kwenye talent search, it was a very easy thing for me because wao pia waliona huo uji wangu, the real thing kutoka kwangu. Nakumbuka Mr. Ruge marehemu alikuwa anasema, huyu dada, kwa sababu nilikuwa sina flow. Unaona sahii na flow, naweza nikatangaza kipindi ukakuta kuna flow. Wakati ninachukuliwa from the talent search nilikuwa sijui hata kuongea. Kiswahili cha Mombasa ni kibaya hicho wewe. Mama, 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 ni kibaya. Lakini akasema huyu dada there's something yani kiko ndani yake, tumchukue hivyo hivyo.
Okay.
Na nilivyokuja Clouds nilikaa for 2 years bila kuwa mtangazaji. Wenzangu walianza kuwa watangazaji automatic. Lakini mimi nilianzishwa kwanza kutrainiwa, sauti ilikuwa ni mbaya. Yani hivyo sauti ikawa inatrainiwa. And pia nikawa nafundishwa vitu vile vitatu, yeah, until nikapata hiyo flow.
Okay. Najua ushakuwa na geto lako la kwanza kabisa wakati unaanza maisha yako nini, unajua zile mambo za kuweka picha fulani mtu namkubali, hujawahi kupitia hizo?
Mimi nakumbuka mimi kwa sababu nimetoka kwetu direct. Sijai kuwa na geto langu. Hata wakati nakaa na nilivyotoka Mombasa nikaja kukaa na bibi yangu na sikuwa na hizo mambo. Na geto langu la kwanza kwa tayari nishakuwa mdada, niko Clouds. Unamweka nani tena?
Sasa Rihanna.
Eti unaweka Tariana.
Rihanna namkubali nini?
Yeah, na nilikuwa sijaisha kwa mdada tena hapo na ka boyfriend tena. Ai, boyfriend anakuja anaona Rihanna tena. Eh, vipi? Hamna.
Anakuinspire nini?
Na
Bana, tumepiga stori nyingi sana. Hivi ni kitu gani ambacho utamani kijirudie tena kwenye maisha yako?
kijirudie. Yaani kitu ambacho natamani kijirudie.
Yaani kisijirudie kwako.
I don't know. Sijui, sikumbuki.
Utamani yani kisije kabisa, yani utamani kupitia vile ulivyopitia mwanzo.
Labda nikikumbuka nikwambie. Kwa sasa hivi vitu gani tena jamani, nishasahau, memory inakata hiyo. Inabidi ni delete some files. Ah, sikumbuke.
Na ambacho unatamani kirudi tena ukiendelea kuwa nacho muda wote.
Ah, ni zile ma interviews ya kwa ma MTV, zile ma channel O, yani yale mambo yale mimi natamani yarudi yale mama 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 mama.
Okay. Hapo nilikushuhudia kwenye video ya nani ya bracket bana.
Ya mastar no.
Ili hizo ndo unazotamani eh?
Sijui unanielewa. Ah, hizo tena kwa kwenye video hapana.
Okay.
Nishaka kwenye video nyingi za nishakuwa kwenye video ya Brackets and Diamond South Africa, nishakuwa kwenye video ya Dully Sykes, nishakuwa kwenye, yeah, au ndo videos ambazo nishakuwepo. Lakini sio video vixen, but ni utangazaji ambao ndo niko mle ndani. Hata kwa Dully ilikuwa ni utangazaji, natangaza. Hata kwa Diamond, I mean Brackets it was utangazaji, I was presenting.
Connections ilikuwa vipi?
Ile nilienda for the Channel O Awards. Alafu kipindi hicho tuko karibu sana na Diamond, mshikaji wetu sana. And nikiendaga kama vile mi napigaga kazi tu, yani ma interviews kama kuna nani nani nafanya interview. So hiyo siku kwa kuna interview na Brackets and nilischedule, I mean, interview na Brackets pamoja na Diamond, wakawa wanafanya video. Diamond akaniambia, "Just come, tunafanya video." So wakati wanafanya video wale Brackets wakawa interested with me, wakasema tunamtaka udada awe kwenye video yetu. Sasa mimi kuwa kwenye video siwezi, video vixen I can't. Kwa hiyo wakatafuta tu angle ya mimi kuwepo kwenye video. Ah, so you are presenter, basi utapresent, yani tutakuwekea script ambayo yani pale pale dik, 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 ikawa vile ya with Dully. Dully ni mshikaji wangu sana, so naye pia akaniomba sana, mimi siwezi, nikamwambia Dully mimi siwezi kwa video vixen, akaniambia, "No, no, no, basi cha kufanya tutatangaza tu nje," yani vile basi sawa. So ikitokea kama yani naonyesha kipaji changu kwenye video, then it's fine because huyo ndo mimi ni mtangazaji. Kwa hiyo nikionyesha kwenye video it means like huyu dada si video vixen but ni mtangazaji.
Okay.
Yeah.
Shadee, asante kwa time yako bana. Share chochote na mashabiki zako, unawaambia nini?
Thank you for supporting me and mi ni mpole, msidanganyike na jua kali, but anyway, thanks for supporting me. Keep on watching Clouds here, Clouds TV kila siku Monday to Friday, lakini pia msisahau kunicheck katika Jua Kali ambako ni Wednesday, Thursday, Friday saa 3:30. Yeah, much love, yeah.
Kunywa juisi bana.